Kuna hii hapa taarifa ambayo imewekwa na Mwananchi kupitia ukurasa wao wa Instagram ambayo inasema polisi yaangushiwa lawama kifo cha Elvis, baba angua kilio msibani. Kuna hii hapa video ambayo walienda kufanya mahojiano na baba mzazi kuhusiana na kifo hicho cha mtoto wao. So nitakuwekea sauti yake hapa umsikie baba huyo anavyozungumza. So taarifa hii imeandikwa, familia ya kijana Elvis Pemba ambaye kifo chake kina utata imedai kuwa ofisa wa jeshi la polisi mkoani Songwe amehusika kutokana na wivu wa mapenzi. Mwili wa Elvis mwenye umri wa miaka 19 umezikwa siku ya jana Februari 14, 2025 katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Okay, wameandika hivyo. So nitakusomea na comment pia kabla sijakuwekea sauti ya mzee hapo umsikie vile ambavyo anazungumza kuhusiana na hii pia hasa sababu ya kifo cha mtoto wake. Huyu anasema hapa ningehakikisha kabla ya kuzika napata taarifa za kifo cha huyo. Okay, ni mwendo wa kusambaza radi na hata kama hakuna mvua. Huyo ameweka emoji za kulia. Huyo anasema miaka 19 na mapenzi wapi na wapi tena jamani. Tusubiri tunawahi nini? Huyo anasema, akaweka emoji ya moyo uliovunjika na kusema Mungu wewe ndiye hakimu wa kweli, usinzii wala haulali. Simama na hii kesi Baba, mkono wako ukatende haki na hukumu. Huyo anasema Ikulu mawasiliano senior post. Okay, sasa huyo anasema kijana mdogo jamani, inauma sana. Amesoma Mporoto sekondari, nasikia hajawahi iba hata peni. Huyo anasema aisee, uzuri malipo ni hapa hapa, pole kwa wazazi wa huyo mtoto. Huyo anasema Mungu akasikie kilio cha huyu baba na kila aliyehusika ataadhibiwa, na kwa Zaburi ya 109, may his soul rest in peace, amen. Huyo anasema da, huyo anasema nonsense, kama anatuhumiwa kuiba simu ndio anapaswa kuuliwa kweli? Okay, huyu anasema hoja sio form 4, akiiba simu ndio anapaswa kuuawa. Okay, huyu anasema kuwa mwanafunzi au raia wa kawaida kuna tofauti gani katika kupata haki yake? Huyu anasema kwa hiyo hata kama alikuwa sio mwanafunzi ndio wamuue. Huyu anasema huyu huenda akawa poti, ndo maana alikuwa na wivu wa kimapenzi. Mbona anajibu kwa hasira sana alafu anajiamini ese, huyo naye achunguzwe nyayo zake. Okay, huyu anasema sijapenda majibu ya mhojiwa hapo mwishoni. Duniani tunapita, tunaishi kwa upendo na tuwe humble, mkubwa ni Mungu. Huyu anasema polisi wanafanya wapendavyo, ni watoto pendwa wa serikali. Huyu anasema kataa CCM uwe salama. Sijaelewa kwa nini ameandika hivyo. Anasema polisi akistaafu akipatwa madhila yoyote hakuna kumsaidia. Yaani polisi nawachukia sana na ni kazi iliyolaaniwa. Do, ameandika comment ambayo hatari sana. Huyu anasema hata haya yana mwisho, blood can speak also you will pay the price. Huyu anasema hata kama aliiba simu, ni sheria ya wapi inayoruhusu polisi kupiga mhalifu tena mpaka kufa wakati bado hata hajasomewa mashtaka na kuhukumiwa? Tuogopeni Mungu jamani. Huyu anasema hao ndio polisi. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake kama ambavyo unaona, si ndio? So msikilize huyu hapa baba wa mtoto wa Elvis ambaye yeye amewaangushia lawama polisi. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mtoto ameteseka sana, wamemuumiza, amepigwa kijasusi tuseme, sababu wamempiga kwenye mwili, mbavu kumejaa damu kote, wamemchoma choma na visu kama vitu vyenye ncha kali, alafu wamemvunja shingo. Yaani kusema daktari alihakikisha kwamba ni kweli wamemvunja shingo na ndio kusababisha mauti wake, mbali na kumpiga na kumuumiza sehemu tofauti tofauti za mwili wake, ni karibu mwili mzima ulikuwa umejaa damu.
Ni hospitali gani ile alikuwa?
Ni hiyo hospitali ya rufaa ya nani ya Tunduma. Tunduma, yes.
Polisi wana danda danda, ni hawana taarifa rasmi ya kusema, kwa sababu hawasemi nani alimpeleka pale kumshtaki, nani alimshtaki, hakuna. Lakini inasemekana kwamba polisi walimpiga mtoto wakampeleka hospitali akiwa mahututi. Baadaye wakamfuata tena hospitali, wakamchukua hospitali mpaka kijana mmoja JKT Suma kwamba mbona mnamchukua mtoto wakati mtoto huyu anatapika hivyo? Wakasema tuna kazi naye, wakaondoka naye wakamrudisha akiwa maiti.
Mwananchi ikafanya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Augustino Senga. Katika mazungumzo yake kwa njia ya simu, Kamanda Senga amesema uchunguzi umebaini kijana huyo aliiba simu na hicho ndicho chanzo cha kifo chake. Maelezo ya Kamanda Senga ni mwendelezo wa kile alichokisema Februari 12 alipozungumza na Mwananchi kuhusu madai ya kifo hicho. Hakuna taarifa zaidi ya hiyo ambayo nilishaitoa kwenye vyombo vya habari, amesema Kamanda Senga. Na hapa Kamanda Senga anaeleza.
Kwa hiyo tunaweza waambia hivi, waje wenye ushahidi huo. Mimi ninachokijua na ambacho iko mezani ni hayo nilichokisema kwenye vyombo vya habari. Lakini kama kuna mtu anajua vinginevyo, aje. Si polisi tunafanyaga kazi hiyo, tunachunguza, lakini hayo ni maneno yako mengi, lakini yanaongelewa kwenye mitandao, kwenye simu, message. Naambia jamani, njooni, ofisi ya polisi ni ofisi wazi. Mwenye ushahidi huyo aje, tufungue kesi, tutachunguza.
Sawa.
Sasa anasema tu mwenyewe anasema ni mwanafunzi. Ikiwa anasoma, alikuwa anasoma shule gani? Tufuatilie hiyo shule, hamna.
Wanasema alikuwa anasubiri kwenda chuo mwezi wa 3.
Sasa huyo sio lini, amemaliza shule mwaka gani?
Eh?
Amemaliza shule, amekwambia amemaliza shule mwaka gani?
Kamaliza form 4 mwaka 2019.
Mpaka 19, huyo ni mwanafunzi. 12, how many years now?
Kwa jinsi walivyokuwa wanasema, lakini mimi
Sasa wewe tu si msomi na kuuliza mtu kama 19, unaweza kukaa tangu elfu mpaka miaka 6 bado wewe ni mwanafunzi. Inawezekana kweli 2019. Huko tu nyumbani pale wewe ni mwanafunzi.
Kwa miaka umri wake pia.
Alafu ujiulize muda wote huu alikuwa anafanya shughuli gani?